Takbir!
Allahu Akbar.
Tumswalie Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mgeni wetu wa heshima, kipenzi chetu Sheikh Nurdin Kishki, lakini vile vile mkuu wa taasisi yetu hii ya Darul Hadith Sheikh Said Omar, ndugu zangu mudiri mkuu, mashehe wote mliopo hapa toka taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali mliopo hapa, bila kumsahau kiongozi wetu wa Sema na Tanga, lakini mwenyekiti wetu wa mtaa huu ambaye anawakilisha mwenyekiti, ndugu zangu viongozi wa kina mama wa JUAKITA, wadhihiri au walimu wa chuo hiki, Waislamu wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Takbir!
Allahu Akbar.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma kwa kutujalia afya njema na uhai, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo baina yake, ambaye ni mweza wa yote, mwenye kujua ya ghaibu, anayeneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Mashallah.
Tunamshukuru sana kwa kweli kwa kuwezesha tukakutana wote leo, lakini kwa kuwezesha mgeni wetu rasmi, mwenyeji wetu, mfadhili wetu kuweza kuja hapa, lakini kufanya hichi ambacho umekifanya, ambacho ndio imekuwa sababu ya sisi sote kuja hapa. Mwenyezi Mungu azidi kujalia kila lenye heri, akuepushe na kila lenye shari, na azidi kukupa nuru zaidi. Sisi tumefurahishwa sana na kwa hakika tunajisifia kupitia viongozi hao wakuu katika dini yetu ya Kiislamu. Shehe wetu, mufti wetu mkuu Sheikh Zubair Abubakar Zubair, lakini vile vile shehe wetu Sheikh Kishki unafahamika Tanzania na kimataifa. Nimezungumza hapa wale waliotangulia mashindano makubwa ambayo unafanya ya Qur'an. Lakini umekuwa ni mwalimu wangu tangu ninaanza uongozi katika serikali, umekuwa ukiniombea dua na mimi nimekuwa nikija msikitini, na kwa hakika siku zote mawaidha yako. Jana nilikuwa nasikiliza clip ile ulikuwa unatuhusia sisi wakina mama swala zima la kuhusu talaka, na ukasema laiti ungeweza basi hata ungepiga magoti kutufikia pale kwamba ili jambo sio jambo la kuliendea haraka, ni jambo ambalo kabla ya kufanya chochote mnatakiwa tuwaone viongozi mashehe, tupate elimu zaidi. Kwa hakika unafanya mengi na umekuwa ni darasa kwetu sote, sio tu hapa Tanga lakini Tanzania nzima na nje ya Tanzania na mipaka, na majirani zetu. Kwa hakika sisi sote siku zote tunakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie na akuwezeshe na akupe umri mrefu.
Amina ya Rabbi.
Lakini pili, nimesema nitumie fursa hii kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Rais Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana, na kwa hakika uongozi wake ndio umetuwezesha na sisi kusimama hapa mbele. Lakini hata yale ambayo mmenielezea kuhusu mimi ni mambo ambayo ninayafuata kutokana na jinsi ambavyo naiga matendo ya kiongozi wangu.
Mashallah.
Amekuwa ni mcha Mungu, amekuwa ni mama ambaye anapenda haki, anapenda masuala ya utu, na anatusisitiza siku zote tuhakikishe tunajenga umoja, mashikamano, na ndio kupitia zile 4R zake anatusisitiza sana sana tuhakikishe tunajenga maridhiano, tunastahimiliana, lakini tunaijenga Tanzania yetu kwa pamoja bila kujali itikadi za dini zetu, vyama vyetu, lakini pia kuleta mabadiliko katika maeneo yanayohitaji mabadiliko. Ndugu zangu, niwashukuru wenyeji Wenzetu wa Darul Hadith kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi. Viongozi ni wengi, mngeweza kuwatafuta wengi, lakini hata nilivyoambiwa Mheshimiwa Sheikh Kishki anakuja na mimi ni mgeni rasmi, nikasema hapana, mzee wangu huyu wa dini nawezaje kwenda kuwa mgeni rasmi? Lakini nilivyoelezwa kwamba ndio ametufadhili, nikasema basi angalau hiyo inanipa na sababu ya mimi kushuhudia yale aliyoyafanya, lakini kuweza kuendelea kumshukuru na kumpongeza, lakini kuwahamasisha na wenzetu wote ambao wanaweza kuratibu shughuli hii. Unaweza ukawa usiwe na utajiri wa mali, lakini una utajiri wa watu. Kupitia watu unakuwa na ushawishi mkubwa. Basi tutumie fursa hiyo ili tuweze kufanya mengi. Na mimi kwa hakika ninajihusia nafsi yangu pia na nawasia nyingine, kila tunapopata fursa hii basi tuendelee kuchangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naupongeza sana taasisi yetu ya Darul Hadith kwa kufanya jambo hili la heri kwa jamii. Hii inaonyesha wazi jinsi ambavyo mnazingatia umuhimu wa elimu, kwani tumesisitizwa, na ndio maana hata katika haya za kwanza kabisa zimezungumzia masuala ya elimu. Na tumeelezea kwamba elimu hii mnataka ni elimu ya dini, lakini pia elimu ya dunia, kwa maana elimu ya VETA, masuala ya ufundi, masuala ya uchumi, biashara. Kwa kweli nawashukuru sana na nawapongeza kwa hili ambalo mnalifanya. Lakini niendelee kwa niaba yangu binafsi na niaba ya umati wote tulioko hapa kuendelea kumshukuru na kumpongeza sana shehe wetu kipenzi Sheikh Nurdin Kishki. Leo hii madarasa haya sita ambayo kwa hakika yamejengwa kwa ubora mkubwa sana, tumeweza kuja kufanya jambo hili, lakini kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kusonga mbele na wanafunzi wetu wanasoma katika mazingira yaliyo bora zaidi. Hongera sana, na tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kupitia ufadhili wako na kupitia wewe tunapeleka pongezi kwa mfadhili aliyetusaidia, aliyekushika mkono hadi tukaweza kufanikisha. Lakini pia tunawapongeza wenzetu wa Tanzania Muslim Professional Association kwa jinsi ambavyo wameungana mkono na taasisi yetu hii kuhakikisha kwamba vijana wetu pia wanapata elimu ya kawaida secular. Hii itawasaidia kuondoa utegemezi na vile vile kufanya kazi wakiwa na hofu na mapenzi ya Mungu, lakini na hofu ya Mungu. Na sisi siku zote tunawahimiza na kuwasisitiza vijana wetu wasiogope, usimuogope tu Mwenyezi Mungu, wampende Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema mimi ni kama ambavyo unavyo nitanabaisha. Ukinitambua kama ya Kudus, basi mimi nitakuwa ni ukinitambua kama ya Wadud, mimi kweli nitakuwa ni Mwenyezi Mungu mwenye mapenzi kwako. Ukinitambua kama ya Kudus the Holy, mtakatifu, kweli utabaki kuwa mtakatifu. Ukinitambua kama ya Rashid, nitakuwa mwalimu. Ukinitambua kama ya Ali, nitakuwa rafiki wa karibu kwako. Kwa hivyo ndio maana tunasema tuwe na mapenzi na hofu ya Mungu ili tuendelee kufanya mema, kwa sababu saa zingine tunakuta watu wanafanya matendo unayeshangaa ya uovu, lakini ana dini. Ni kwa sababu hajavaa ile dini kuona kwamba ile dini ni sehemu nzima ya maisha yake, kama tunavyosema Uislamu, kuanzia unavyoishi na watu, kuanzia unapoamua kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu, na kuanzia unavyoishi na majirani zako, na mifano mikubwa tunayo kupitia kwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mimi nimeshukuru kwamba elimu itakayotolewa itasaidia vijana kuwaweka katika maadili mema, lakini itawasaidia vile vile kuondokana na vitendo ambavyo vingewaondoa katika mstari, lakini itawasaidia kupata kipato na kuendelea kuishi kama raia wema katika nchi yetu, lakini katika mkoa wetu wa Tanga. Hii ni heshima kubwa sana kwa mkoa, na kwa niaba ya wadau wote wa elimu nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Darul Hadith kwa kutekeleza jambo hili. Ni vizuri tukajenga bwalo hilo, lakini vile vile tukajenga mabweni ya watoto wa kike na watoto wa kiume.
Na mkaniomba kwamba niye watume wataalamu wetu waje kufanya tathmini na kuwatengenezea michoro, na kwa hakika kazi hiyo tutaifanya, lakini niseme tu nilishawatuma, nadhani hata kabla mjaniomba, sababu nilijua kutakuwa na hili jambo, nikasema hebu waanze kuangalia BOQ itahitajika nini. Katika mambo ambayo haraka haraka walinieleza ilikuwa ni itahitajika kama simenti mifuko 700 na zaidi, lakini kuna mchakato mzima wameeleza kwenye taarifa yao ya vifaa vyote vitahitajika. Kwa hivyo hiyo tumeanza, lakini pia na michoro tutafanya. Ndugu waumini wenzangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mara nyingi juu ya kutoa. Na hii kutoa ni kwa ajili ya nafsi zetu. Kutoa au kutokutoa hakumpunguzii Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hivyo tuendelee kutoa, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Baqara aya ya 245, ni nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mwema ili mzidishie zidishio kwa wingi, na Mwenyezi Mungu hukunja na kukunjua, na kwake mtarejea. Lakini vile vile ameelezea, na naweza kunukuu hapa katika aya ya 245 katika sura Al-Baqara kwamba enyi mlioamini, toeni katika tulivyo kupeni kabla haijafika siku ambayo hapata kuwepo biashara wala urafiki wala uombezi. Takbir. Kwa hivyo isifike siku ndio sasa tunasema tunaanza kutoa, kama kisa cha Nabii Musa kule Firauni ilipofika wakati sasa anasema ndio sasa nakutambua Mwenyezi Mungu ambaye umeshachelewa. Kwa hivyo na sisi tutangulize mapema kutoa, kwa sababu hatujui siku. Leo hii mtoto mdogo anaondoka, mzee anabaki na hivyo. Kwa hivyo na ndio maana hata wenzetu sasa hivi ukienda hija, ukienda umra, vijana wadogo wanaenda kuhiji. Wenzetu wa Indonesia, Malaysia, vijana wadogo wanakwenda kuhiji kwa sababu hawajui kwamba utasubiri. Maana sisi tumezoea tutasubiri kwanza umalize yote ndio uende hija. Kwa hivyo mimi niweze kuwashauri na nishauri nafsi yangu pia, tunapopata fursa ya kufanya jambo lolote, hata hii unaona una 1000 sio ndogo, ni kubwa sana. Kupitia hiyo Mwenyezi Mungu anawezesha mfuko ule unaongezeka, wanatokezea na wengine na wengine, inakuwa ni heri kubwa. Hivyo nahusia sana nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu zote wote kuhusu swala la kutoa. Alhamdulillah, tumeshasaidiwa madarasa 6, ofisi ya walimu tayari, ofisi ya mkuu wa shule. Sasa tuendelee hapo tulipofika kwa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika zoezi hili. Vile vile mmeniomba kwamba tuone tunalibebaje. Mimi niseme kama mkoa, mimi tayari na mifuko 200 ambayo hata kesho mnaweza mkaja mkaichukua ofisini.
Takbir.
Allahu Akbar. Lakini vile vile nitachangia milioni 10 ambayo itashirikisha na ambapo kwa hivyo naomba kupitia mfuko ambao wametuanzishia shehe wetu Sheikh Nurdin Kishki, basi kila mmoja, na sio kupitia na Kishki Online, tunaomba Watanzania wote wenye nasaba na Tanga, wenye mapenzi na Tanga, lakini wenye hofu na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tusaidieni, tuchangie katika kujenga mabweni hayo mawili ya watoto wa kike na wa kiume, lakini kujenga bwalo ili elimu hii nzuri ambayo imeendelea kutolewa iweze kutolewa katika mazingira mazuri.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye ndio mgeni muhimu katika tukio hili, napenda niwashukuru wote mliofika, lakini niwashukuru wote ambao mmechanga hapa na kutoa. Naombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila mlilotoa basi muweze mkaongezewa zaidi, ili mkiongezewa zaidi muendelee kutoa zaidi. Lakini pia tujalie sote afya njema, atuepushe na kila lenye shari. Lakini kwa wale watakaosafiri basi Mwenyezi Mungu awajalie wasafiri salama, ikiwepo na mgeni wetu. Lakini sasa huyu sio mgeni tena, atakuwa mwenyeji, si ameshakuwa mdigo hapa kwetu.
Mimi naahidi tutamtafutia kiwanja.
Takbir!
Tutamtafutia kiwanja
Takbir!
na siku ya makabidhiano tutakuja tufanyie hapa hapa.
Allahu akbar!
Baada ya kusema haya, natamka kwamba madarasa yetu 6 ya chuo cha Darul Hadith nimeyafungua rasmi. Nashukuru sana sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.
Kishki TV, nuru ya dini yako.